Ambapo hofu imetanda katika mtaa wa Burumba, kaunti ya Busia, baada ya mhudumu wa bodaboda kuuawa na watu wasiojulikana usiku wa kuamkia leo, kisha mwili wake kutupwa katika shamba moja eneo hilo. Wakazi wanadai kuwa visa vya mauaji ya wahudumu wa bodaboda vimezidi kuongezeka katika eneo hilo. Taarifa hii na zinginezo katika mkusanyiko wa taarifa za majimbo, naye mwanahabari wetu Martin Mwangi.
Mwili wa mhudumu wa bodaboda anayefahamika kama David Ochieng, mkazi wa mtaa wa Map Clinic Burumba, kaunti ya Busia, ulipatikana umetupwa shambani ukiwa na majeraha ya kukatwa kichwani. Kisa hicho kimewaacha wakazi na hofu, kwani wanasema kuwa wahudumu kadhaa katika sekta hiyo wamepatikana wameuliwa kwa muda wa miezi kadhaa.
Katika kipindi kisichozidi siku 13, sababu Jumamosi iliyopita kuna mmoja ambaye aliuawa pia na tukapata mwili umetupwa pale Tobelesia Bridge, sehemu ya Burumba D, na hatukujua ni mtu kutoka upande gani mpaka hapo jana ambapo mwili uliweza kutambuliwa na familia yake kwamba ni kijana kutoka sehemu za Teso. Huyu wa leo pia kisa ni hivyo hivyo tu. Ukiangalia mtindo ambao umetumika katika haya mauaji ni watu wale wale tu.
Kwingineko ni kuwa wasichana katika kaunti ya Trans Nzoia waliokuwa wamekata tamaa maishani baada ya kupata mimba wakiwa na umri mdogo wamepata nafasi nyingine maishani kutokana na mafunzo ya kuwapa ujuzi wa kiufundi. Wasichana hawa wameeleza furaha yao kwa nafasi hiyo ya kuweza kubadilisha maisha yao.
Niliona future yangu nitakuwa mtu wa kiumaskini, lakini vile nimefika hapa nimeona at least mbele nitakuwa mtu wa mapato mapato.
Katika kaunti ya Kiambu, wafanyikazi wa soko tofauti eneo la Lari wanalalamikia ukosefu wa soko katika mitaa tofauti humo. Wachuuzi hao wanasema wanakadiria hasara ya mara kwa mara baada ya bidhaa ambazo wanauza kuharibiwa baada ya kukaa kwenye jua kwa muda mrefu.
Tujengewe soko, na ombi letu ni kuwa soko hizo zenye tunaambiwa ati zijengwe na huwa hata hazijengwi, hilo ombi litimizike juu hakuna kenye mwenye, yani kiongozi mwenye ashai jenga soko hapa, huwa wanajenga tu kwa maneno.
Tukijengewa soko, kila mtu awe na mahali yake ya kuendelea biashara yake.
Kwingineko ni kuwa ni afueni kwa wakazi katika vijiji kwenye eneo la mpaka wa Kenya na Uganda, ambapo mradi wa maji umezinduliwa kupunguza mizozo kati ya jamii katika eneo hilo. Zaidi ya vidimbwi vya maji 20 vimechimbwa katika mpakani huo ili kukomesha mizozo na uhasama wa kila mara. Martin Mwangi, NTV.